Ramadan, Ramadan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tuko katika raha ambayo kwamba tuendelea nayo ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Tuko katika kutuliza nyoyo zetu na akili zetu na miili yetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba ni sababu ya kupata utulivu wa akili, nyoyo na miili. Na hilo ametujalia Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni zawadi yetu waumini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ikiwa mwaka una miezi 12, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala katika huo mwaka ametuwekea mambo tofauti kwa sababu ya kupata utulivu sisi wanadamu, na ametuwekea mambo ambayo kwamba ni sababu ya sisi kupata radhi zake Mola Subhanahu wa Ta'ala na kupata rehema zake na neema zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akatuwekea mwezi huu wa Qur'ani, mwezi wa Ramadhani. Na twamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake atuwafikie na atujalie tufanye yatakao kumridhisha yeye na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitoka mwezi kama huu wa Ramadhani ambao kwamba leo ni Ramadhani ya 14, basi iwe tumefutiwa madhambi yetu, tumenyanyuliwa daraja zetu na tumeandikiwa daraja kubwa na nyingi mbele yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, twaendelea na kipindi chetu na kusoma mashairi ya Tabaraka Dhul Ula, na leo shekhe aendelea kutunasihi baada ya kutuelezea habari za kiyama na mazito ya siku ya kiyama. Katika vipindi vilivyopita tumeyasoma hayo, na leo shekhe aendelea kutunasihi na kutupa maneno matamu ya hikma na busara. Atuambia shekhe, alaika min al-umuri bima yuaddi ila sunani salamati wal khalasi. Atuambia ni juu yako, yani ni lazima kwako wewe, ni faradhi kwako wewe kufanya mambo ambayo kwamba yatakupelekea wewe kupata usalama, kupata salama duniani na kesho akhira zaidi, na kufanya mambo ambayo kwamba ni ya kutakasa, kumtakasa Mola Subhanahu wa Ta'ala, mambo mazuri, mambo ya kheri. Ni juu yako shekhe atunasihi na kutukumbusha na kutuamrisha kwa kutuambia ni lazima ewe mwanadamu ufanye mambo ambayo kwamba yatakupelekea katika kupata salama, katika mwendo wa amani, mwendo mzuri. Kisha atuambia wama tarju najata bihi washika. Atuambia shekhe, na ni lazima kwako wewe kufanya mambo, kujipinda na kufanya juhudi na bidii kufanya mambo ambayo kwamba ni ya kukuokoa. Ushikilie, ufanye bidii kisawa sawa kufanya mambo gani? Mambo ambayo kwamba yatakuokoa wewe siku ya Kiyama, yatakuokoa wewe na adhabu na ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema fanya bidii, fanya bidii, ufanye mambo ambayo kwamba utataraji kupata uokofu na kupata uongofu kwa.
Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye mambo ambayo kwamba yatakupeleka wewe katika maangamivu na katika maasi. Wa fauzan yawma yukhadhu bin nawasi, atuambia na ufanye mambo ambayo kwamba yatakuwa ni sababu ya wewe kufaulu. Kufaulu siku gani? Siku ambayo kwamba watu watashikwa kwa paa zao, kwa mabapa yao yale ya uso, yani watavutwa vichwa vao na miili yao yatavutwa katika kupelekwa katika moto wa Jahannam na kupelekwa kuadhibiwa kwa adhabu tofauti. Lakini wewe ukijipinda, ukifanya kheri, ukifanya mambo ambayo kwamba ni ya saada, basi utakwenda kufaulu, utafuzu duniani na kesho akhira. Ukifanya mambo mazuri wafaidika hapa duniani na kesho akhira ndiyo zaidi. Sasa shekhe ametuhusia kwa kutuambia fanya bidii ili upate kuokoka. Shikilia, jipinde katika kufanya mambo ya kukuokoa wewe na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na balaa za kilimwengu na kesho akhira. Na kufaulu kuna lisaada siku hiyo ambao kwamba watu watakuwa wavutwa na minyororo, wavutwa na malaika wa adhabu kuingizwa katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba ni moto wa Jahannam na adhabu zingine. Kisha atuambia shekhe, falaisa yunalu afu Allahi illa bitathhiri nufusi anil maasi. Shekhe atuambia ujue kwamba haupatikani msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni baada ya kutahirisha nafsi zetu. Shekhe mara nyingi ahutubia nafsi zetu kwa sababu nafsi ni mbaya zaidi kuliko mashetani 70. Ndio maana atusisitiza katika kuziongoza hizi nafsi zetu. Atuambia ujue kwamba hakuna kupatikana msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni kutahirisha nafsi zetu, kusafisha, kuregea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kutubu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe hatuna maasi, hatuna madhambi katika nafsi zetu, ndio utapata msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ukijipinda katika kuzengea huo msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bitatuhiri nufusi anil maasi, wapatikana msamaha kwa kutahirisha nafsi zetu na maasi, yani kuzieka nafsi mbali na maasi, kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndipo utapata msamaha kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake ni Ghafuru Rahim. Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe na apenda kusamehe Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ametuambia uduuni astajib lakum, niombeni na mimi nitawajibu. Na ukimuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala msamaha, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Kisha atuambia wabirril walidaini bikulli urfin, na ni juu yako kuwatenda zema wazee wako wawili. Kuwatenda zema kwa kitu gani? Tena bikulli urfin, kwa kila jambo zuri, kwa kila uzuri unaojua wewe, basi ni lazima na ni wajibu kwako wewe uwafanyie wazazi wako. Hakuna kitu kikubwa kama birrul walidaini. Ukiwatendea zema wazee wako wawili, basi utapata saada na utapata furaha na baraka katika maisha yako. Birrul walidaini ni jambo ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala pia ametuamrisha, wabil walidaini ihsana, katika Qur'ani na twasoma kila leo. Mola ametuamrisha kuwatenda zema wazee wawili.
Uwe wamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kila njia ya kumridhisha, lakini huku wawaasi wazazi wako, yani wawakera wazazi wako kwa kuwafanyia maudhi na kuwahalifu kwa mambo tofauti, bali kuwakera na kuwatia dhiki na kuwahuzunisha, kuwadhoofisha, itakuwa hukuweza kupata pepo yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, ingawa wamtii Mola ama wamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini mpaka uwe wamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika na birrul walidaini ipatikane, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha hilo. Kwa hivyo kupata salama sio kushikamana na ibada peke yake za Mola Subhanahu wa Ta'ala, haitoshi. Uwe wafanya ibada, hakuna mfano wako anayefanya ibada nyingi na mzuri na bora kama wewe, lakini huku wawakera wazazi wako, wawatia dhiki wazazi wako, wawahuzunisha, basi zote hizo zitakuwa ni habaa manthura, zote hizo zitakuwa hazina maana. Leo wangapi tukiangalia katika mujtamaa wetu kama huu, wangapi ambao kwamba wawaasi wazee wao, wangapi ambao kwamba wawafanyia maudhi wazazi wao wawili. Huku tumeamrishwa tuwafanyie wema, lakini leo tukiangalia katika zama zetu tuwafanyia mabaya wazazi wetu hawa wawili. Tutajibu nini kesho siku ya Kiyama? Wa bilwalidaini ihsana, ihsani kwa wazazi imeondoka. Leo mtu yuko tayari aende ampeleke mzazi wake sehemu mahsusi ya kulelewa, lakini asimlee yeye mzazi wake. Wazazi wametulea kwa imani na huruma, wameacha kulala huku watu walala, pengine wameacha kula, wametulisha sisi, lakini leo tumepata vimo, twaona mzazi si chochote si lolote. Tutapata hasara katika haya maisha yetu tunayoishi duniani na kesho akhira pia zaidi. Watu watoa wazazi wao katika majumba yao, aona ni kero yule mzazi. Ikiwa mathalan mzazi ni mlemavu ama mzazi amezeeka, amekuwa mzee, hawezi kujihudumia, utaona wingi leo watoa wazazi wao wapeleka katika nyumba za wazee, ati ni ihsani hiyo amemfanyia mzazi wake, amemwekea mtu wa kumsafisha na kumlisha na mengine. Amesahau kwamba mzazi wake yote ilikuwa akimfanyia mwenyewe. Ukiingia haja, mzazi akusafisha mwenyewe kwa mkono wake. Wakati huwezi kula, mzazi alikuwa akikulisha kwa mkono wake. Lakini leo sisi twawatupa wazazi wetu na kuweka kando, na hata ikiwa wengine hawawapeleki katika majumba yale ya wazee, lakini wawadhalilisha wazee wao katika majumba yao kwa kutowatia akilini na kuwaangalia na kuwapa haki zao ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Ni hatari, kwa sababu birrul walidaini ni jambo muhimu, na lolote ambalo kwamba utamfanyia mzazi wako, ujue na wewe watoto wako pia watakufanyia. Kama tudin tudan, unalomfanyia mtu mwenzako yoyote, na mzazi ni aula, na wewe pia ujue utafanyiwa mabaya kama yale. Sasa ni lazima tuangalie sisi, wangapi leo hawazungumzi na wazee wao, wangapi leo watukana wazee wao, wangapi wawakera wazee wao, hawajuani, hawamjulii mzazi ameinuka salama, mzazi amelala salama, amekula hakula. Ni hatari katika haya maisha ambayo kwamba twaendelea nayo kwa njia hii ambayo kwamba ni njia ya kishetani. Kisha atuambia shekhe mwisho, atuambia shekhe mwenye Tabaraka akitumalizia nasiha yake kwa kusema, wa in tashdud yadan bil khairi tuflih, ukijipinda, ukijikaza Katika mambo ya kheri utafaulu, utanali sada, utapata maisha mazuri, utapata kheri ukijipinda katika kufanya mambo mazuri. Wa in ta'dil, na ukipondoka, yani ukikaa mbali na njia kama hiyo ya kufanya mambo ya kheri, basi ujue fama laka min manasi, ujue huna sehemu ya kukimbilia siku hiyo ya Kiyama. Utapata hasara duniani na kesho akhira zaidi. Lakini ukijipinda katika muda huu mfupi utapata salama duniani na kesho akhira. Duniani twaishi kwa maisha ambayo kwamba ni mafupi sana. Tukiishi kama alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba umri wa umati wangu ni baina ya 60 na 70 na wachache watakao kupita hapo. Sasa jaalia hata upate shida kiasi gani, kila siku na kila dakika wewe wapata shida katika maisha yako, iwe hivyo. Lakini ikiwa utafanya mazuri, baada hapo utaondoka uwe katika raha na starehe katika maisha mengine ambayo kwamba hayana mwisho katika barzakh, na baada ya hapo siku ya Kiyama na kesho akhira na katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiingia katika pepo, basi hata uwe ulipata dharubu na mateso na dhiki na huzuni kiasi gani katika maisha yako ya duniani, hutoona wala hutohisi kwamba ulipitia mazito ukiwa umeingia katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la kusikitisha ni mtu awe atateseka duniani kisha atateseka na kesho akhira. Na ukifanya bidii Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuwafikia. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, na twajua kwamba man ijtahada wajada, yoyote mwenye kujitahidi hupata. Kwa hiyo tusidharau jambo kama hili, tujue kwamba kuna na maisha baada ya hapa duniani. Tusiangalie dunia peke yake tukajisahau kwamba kuna na pepo yahitajika tuipiganie, kadhalika kuna na moto yafaa tupambane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala situjalie tukawa ni wenye kuingia katika moto wa Jahannam. Tukijua hilo tutafaulu, tutakwenda kwa njia ambayo kwamba ni yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mifano tunayo, si jambo kwamba ni zito. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea na ni mambo sahali, mambo mepesi. Lao ni kama ni mambo ambayo kwamba pengine hatuyawezi sisi wanadamu kuyafanya, Mola Subhanahu wa Ta'ala hangelituwekea, lakini ametuwekea ni kwamba twaweza kufanya hizi ibada ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ataka tuzifanye. Na mifano tunayo mingi, maswahaba walipambana na toka nyuma wakati wa Nabii Adam, na visa vingi tumeelezewa katika Qur'ani. Watu wamefanya mema na wakalipwa mema, na wako waliofanya mabaya wakalipwa mabaya mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni sisi tuangalie twataka kitu gani, na tukijipinda tutakuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine katika pepo yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mola atuafikie kwa haya ambayo kwamba tumeyasikia katika siku hii ya leo, na Mola ajalie somo zetu ziwe ni zenye kutakabaliwa, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atunyanyue daraja zetu kwa baraka ya mwezi mtukufu hunu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila mashari, awapoze wagonjwa wetu, akunjue kaburi za wale waliotangulia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kabri zao ziwe ni raudha min riyadhil janna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان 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 كريم.